Kwa jina naitwa Nasiri Musa. Ningependa kumshukuru Bwana Yesu kwa mambo makubwa alionitendea. Nikianza na ufaulu.
Tuambie Mungu amekutendea nini kwa haraka.
Tangu nianze advance sikuwahi kupata division 1, 2 wala 3.
Tangu uanze kusoma.
Ya, tangu advance yani form 5 na form 6. Nilikuwa napata division 4 na division 0.
Aha.
Lakini nikiweka kwenye position nilikuwa na kuwa mtu wa 410.
410.
Kati ya watu 441. Kwa hiyo nilikuwa napita watu 30.
Ulikuwa unapitwa?
Nilikuwa napita watu 30.
30 tu.
Ambao hao wenyewe ni kwa kuwa hawajaja kufanya mitihani, lakini pia na wale
Yaani unawapita wale ambao hata kwenye mitihani hawajakuja kufanya.
Lakini
Yaani unawashinda tu wale ambao hawajakuja kwenye eneo. Haya tuambie brother.
Lakini namshukuru sana mama yangu katika swala zima la maombi.
la maombi hapa.
Nikampigia simu nikamwambia nataka nije kuonana na Mwamposa.
Ukaja.
Nikaja. Ilikuwa ni kongamano la wanawake, la kliniki ya wanawake. Nikasema wao kama watapokea watoto mimi nitapokea ufaulu.
Ai. Wao kama wanapokea watoto mimi napokea kufaulu. Na wewe pokea sawa sawa na imani yako. Aha.
Nashukuru Mungu siku ile baada ya kumaliza maombi ukanigusa nami nikaenda kuanza kufanya mitihani yangu.
Ndio.
Ambapo nilianza na moko. Mungu akanisaidia nikapata division 3 ya 13 ambao bado point moja nipate division 2 ya 12.
Aha.
Nikasema kikubwa ni kuendelea kufanya maombi, sikukata tamaa, nikaendelea kuja, nikawa nakula keki, nachukua mafuta, nachukua na maji ya upako na kunywa. Namshukuru Mungu nimefanya pre-national juzi, matokeo yametoka na division 2 ya 10 na kinafasi nimekuwa 35 kati ya watu 441.
Kinafasi Umekuwa 35. Piga Yesu makofi. Mwanzoni ulikuwa unawashinda watu wangapi?
Mwanzoni nilikuwa nakuwa mtu wa 410 kati ya watu 441.
Kwa ulikuwa unawashinda watu 31 tu.
Ndio.
Nao hawajakuja.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa wa 35, umewashinda watu 400
Na tano kati 41.
Haleluya. Kwa lugha nyingine adui anaweza akakuweka vice versa. Yaani ulikuwa huko, uwe huku unakuwa kule. Ninakurudisha kwenye nafasi zako za mafanikio. Endelea.
Lakini pia nilikuwa nikisumbuliwa na vidonda vya tumbo kuanzia darasa la 4 mpaka form 5.
Aha.
Namshukuru Mungu baada ya kula keki ya upako nikaweka imani, nikaanza kula vyakula ambavyo nilikuwa siwezi kula.
Sasa hivi
Sasa hivi kila chakula naweka tumbo.
Hauna vidonda vya tumbo tena?
Sina vidonda vya
Piga Yesu makofi.
Right now is our